Kasamalu, niko na dada yangu Dokii. Mambo?
Good.
Uko poa? Tumependa ung'enge wako hapo ulipokuwa unatambulisha makapeti kwa Kiingereza.
Thank you.
Ulikuwa unayapa hadhi.
Ah, ah. Jamani, okay. Nashukuru kwa kuwa nilikuwa nikiwapa hadhi basi pia. Nilikuwa sijui kama nayapa hadhi.
Sawa. Ulizungumza neno ghetto. Nakumbuka ulishaga story moja wakati unaanzaga maisha, ulikuwa na mahusiano na shemeji yetu wa zamani, alikuwa anaishi katika ghetto fulani hivi, lakini ulikuwa unajisacrifice mrembo, ulikuwa unaenda nini. Neno ghetto, wanaume wengi mageto yao ni ya ovyo, ni mpaka ukawa umetuzingatia wanaume jamani, kwenda na makapeti.
Ah, si ndio, kwa sababu mimi naona yani age nyingi au hii generation iliyokuwepo nyingi sana, kila mtu sasa hivi ana ghetto yake. Kwa hiyo ghetto at least ukitaka manzi ni vile akam achill aweze kukuelewa vizuri, hata awe anapenda kuja sana magetoni kwako, it's better kuwa na carpet ya Amal. Ukiweka pale mtu anakuwa smart. Unajua sometimes kuna chali unaweza kuwa na date naye, wewe kwako unatoka nyumbani kwenu yani mambo super, mambo safi, umeelewa? Alafu ukienda kwenye mageto, kwenye ghetto la mshikaji unakuta ghetto unakuwa una suffocate yani. Yani una amani, yani you like that guy, unampenda, unataka kuwa naye, unataka kuspend a lot of time na yeye, lakini at the end of the day unakuwa unaboreka, una suffocate kutokana na ghetto haiko smart. So kama ka ghetto ujue kakiwa kiwa smart, sio kale ka vigeto sisi ambayo tulivyoanzia maisha. Unaenda huko na mpenzi wako yani sweeting, hakuna feni, hakuna AC, hakuna nini. No, no, it's just a big no. Yes.
Unawaza choo kiko ovyo, bado ghetto pia liko ovyo.
At least siku hizi watu wana sleep inside, wanafanya mambo mengine inside, wanaoga inside, akitoka mtu ametoka, kageto kanakuwa kako kakishua zaidi. Yes.
Okay. Sawa, nataka tuzungumze kidogo. Umekuwa ni mdau wa maendeleo ya mambo mbalimbali. By the way, uliziona tuzo eh?
Hapana.
Fuatilia tuzo za muziki.
Ah, sijafuatilia.
Ukusikia story ya wasanii kuwa wawili wawili kwenye kipengele kimoja.
Hiyo nilisikia, sio walikuwa wanasema wapi, nilikaa sehemu nilikuwa nakula lakini sijafuatilia. Unajua mimi kama sanaa kidogo nimeiweka.
Kwa nini?
Basi tu.
Au kwa sababu ya maneno?
Hapana, it's not about maneno, it's about life.
Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unasema ukweli, people they hate, walikuwa wanachukia ukisema ukweli. Na
Ah, ndio hivyo, msema kweli wa siku zote, hata ukiwa kwenye maofisi ya watu, ukiwa umenyoka, ukiwa msema kweli, utakuta hata nani wenzako wanakuchukia pia. So me, I don't care. I feel proud of myself. Yeah.
sema ukweli wako uliwanyoosha watu.
Ah, sina uhakika kama walinyoroka hivyo, lakini ndio hivyo. Sijui kwa nini siko kwenye art hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, anyway, nataka pia tuzungumzie kama mdau ambaye unafuatilia mambo mbalimbali katika jamii zetu. Kuna story ambayo imetokea ya wasanii kufika tu mpaka kuhusiana kuwekeana sumu. Nyinyi watu maarufu mara nyingi huwaga mnapitia chuki zile ambazo mashabiki zenu hawafahamu, yani mnakuwa mnachukiana wenyewe kwenye afu kuna kitu ambacho mashabiki zenu huwa hawafahamu, na ushawahi ku experience hiko kitu?
Ah, experience ya mpaka kuwekeana sumu. Nachukia, ila mimi sikwambii.
Lakini ukimwambia mtu bado unaweka zile distance hata bado unakumbuka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi sikwambii. Mimi kuna watu wengi tena wamekuwa kama artist wakubwa. Wako wamefanya project ambayo napopita mimi na tena chuki sana sana tunakumbukaga sana kwenye campaign. Kwenye campaign ile. Yaani pale ndio mwanangu chuki, unaona kabisa mtu anakuchukia. Au msanii mwenzako mkutane kwa tajiri.
Sasa poa hivi.
Yaani mkutane kwa tajiri. Kwa sababu nina experience moja tulikuwa mambo ya Yanga, tulienda pale Samora. Yaani ile kitu sitaweza kusahau. Sijawahi kukutana nao maartist wao kitambo sana. Lakini tulienda pale kutengeneza ka clip kwa ajili ya kuzungumza Yanga Day. Umeelewa? Tuko kwa tajiri gani na engineer. Si umeelewa? Kwa tuko pale watu na lakini niliona maartist wenzangu walikaa pale, baadaye walinikuta pale. They didn't even say hello to me. Yaani ile paka yani afu mtu anakaa hivi.
Unavimba.
Yaani kama pesa ya babake na kati pesa ya gari. Si umeelewa?
Anamaini kwa nini usifike pale?
Afu sasa mimi pale mimi nafanya kwa mapenzi ya Yanga, sio kwamba nalipwa. Sasa wenzangu walikuwa wakilipwa, sasa sio yani unajua kuna vile huyu vipi, mbona naona kama mimi nikiingia kwa engineer nitazichota zote au nikienda kwa gari nitazichota zote. Kumbe hamna. Sasa engineer anajua kwamba Dokii akija huyu ni Yanga yenyewe kabisa kindakindaki. Anakuja tu hapa anafanya program huyo anaondoka. Sio ndongage na fujo. Lakini chuki nilizoziona pale mpaka baadaye naambia mwamba vipi niliwaambia lakini kwamba vipi unataka kusalimia? Poa poa poa. Yaani unaona mtu.
People wakajaji.
Yani anaona huyu vipi huyu yani huyu anajifanya Yanga yake vipi huyu? Hapo ukiangalia kweli kindakindaki niko hapa. Wewe umekuja kwa kazi maalum.
Ushapigana na mtu kwa sababu ya Yanga, watu ile clip ilitembeaga mwaka juzi.
Ah, ile sijapigana kwa sababu ya Nilienda kuangalia mpira wa Yanga. Mwizi aliniibia. Sasa mwizi nakosa kumpiga.
Lazima umtwange. Sema ulimwonea pia huruma, ukitaka kumuita watu wa
Yeah, of course. Sijamnini sana, nilimwadabisha mwenyewe tu mateke mawili matatu.
Oh, ile clip ilitembea na staff wako akamrukia.
Mimi ndo niko hivyo, napokea vile ambavyo maneno nakaa.
Okay.
And I'm strong woman.
Okay, sawa. Pengine kuna watu wanatamani kujua you and WCB profile sasa hivi.
Kwani hatujawahi kuwa tofauti na WCB.
Baada ya zile kumpigania mdogo wako nini
Just is a big no, hatujawahi kuwa tofauti na WCB. WCB ni kwamba company, umeelewa? Sijawahi kuwa tofauti kwa sababu hata pale mbona ile kipindi kile za mchezo walikuwa kina Mkule wananiita pale, wananihoji kuhusu Yanga. Kwa hiyo sijawahi kuwa tofauti.
huna chochote.
Hapana.
Sawa sawa. Sasa hivi okay.
Just big no, kwa sababu hata Diamond nikikutana naye tena much respect, mpaka mwenyewe nashangaa Romy kama jinsi nimekutana naye Geita. Romy kaja sister mambo, yani sisi tuko peace ila watu wanakuza mambo. That it was a business wao wenyewe walikuwa wakifanya, mimi sihusiki.
Okay. Sawa. Finally, nani ni msanii wako bora sasa hivi wa kiume? Mara nyingi wewe unasemaga hivyo hivyo. Msanii gani amefanya vizuri? Kwa sababu mara nyingi napita zungumzia Chino the best.
Msanii bora kwangu mimi Chino. Chino, Chino, Chino.
Asante sana.